Ndani ya serikali tumesema watumishi ambao hawafuati sheria, hawapokei maelekezo kutoka kwa viongozi wa juu, nafasi yao ni ndogo, na tutakuwa tunahangaika nao. Wakuu wilaya watakuwa wanahangaika sana, dasi rasi watahangaika sana kuratibu watumishi ambao hawana nidhamu ndani ya halmashauri. Mkuu wa mkoa atakuwa na kundi ambalo halisikii, hata wananchi hawezi kusikiliza. Halmashauri ina mtumishi anaitwa Haule, Geoffrey Haule, afisa maendeleo ya jamii, yupo? Wewe sogea hapo. Bado ni mtumishi huko kata yao
Ndio. Kata ya Kiongoroni, tarafa Mbweni.
Kiongoroni.
Ndio.
Unamfahamu somebody Selungo, John Selungo, polisi kata na Luambo Veo Wakombwe, wale watuhumiwa watano mliowakamata kwa uvuvi haramu, unawakumbuka?
Ndio. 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 Ndio.
Mliwaambia walipe faini shilingi ngapi?
Tuliwaambia walipe faini kwa shughuli walikuwa wanaifanya, shughuli ya haramu.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Tuliwaelekeza kwamba faini zinatakiwa zilipwe halmashauri shilingi milioni 2 na vile hapana, ni kwa vifaa vyote vile vya uvuvi ambavyo vilikuwa vinafanya shughuli ya haramu.
Kila mmoja. Na walilipa.
Ililipwa shilingi 300,000 kwenye posti ya halmashauri na risiti yake ipo.
Sikiliza, nyie mliwataka walipe shilingi milioni 10, kila mmoja milioni mbili mbili, wakawapa rushwa milioni 3, mmewaacha.
Ndio.
Na wewe ndio unaongoza. Na polisi jamii huyu OCD John Serungu, polisi kata, polisi askari, polisi kata maana yake ni polisi, si ndio? OCD huko unamfahamu huyu polisi kata wa Kombwe? Na mtafute, andika mahali, wala usijiulize, mtafute John Serungu, yuko kwenye ile kata, na pamoja na Luambano, Mohamed Luambano Veo wa Kombwe.
Ndio. Ndio.
Na wewe si ndio ulikamatwa ukiwa umevaa nguo za kijeshi JWTZ na ukafikishwa mahakamani Muhoro?
Hapana. Hapana, sio.
Sio wewe?
Sio.
Wewe si ndio ulikuwa umevaa nguo za JWTZ na ukasema wewe ni afisa wa ajira wa mradi wa gesi wa Songosongo?
Mimi hapana, mimi nilikuwa mtendaji wa kijiji nikabadilisha nikawa afisa.
Ulikuwa mtendaji wa kijiji?
Ndio, nikabadilisha nikawa afisa maendeleo.
Umeshawahi na Kilwa?
Hapana, nilikuwa ni Kiongoroni.
No, umeshawahi kwenda Kilwa? Uliokamatwa Kilwa?
Hapana.
Hujafikishwa mahakamani?
Hapana.
Sawa, fuatilia.
Sawa.
Sawa. Na wanafanya makubaliano huko pembeni, ni muhimu sana tukachukua hatua nao. Hili tutalifanyia kazi. Tampa kamanda TAKUKURU atafuatilia. Mtumishi Geoffrey Haule, kama ndio yeye Geoffrey ambaye alikuwa Kilwa, akakutwa na nguo za jeshi la wananchi Tanzania, akajiita yeye ni afisa ajira na anaajiri vijana kwenye mradi wa gesi wa Songosongo. Alipokamatwa akarudishwa mahakama Muhoro. Kwa kamati TAKUKURU naenda Muhoro mahakamani, mahakama mwanzo, fuatilia ni nani huyu mtumishi alikuwa amekamatwa kule na nguo za jeshi, na baadaye halmashauri yenyewe ndio iliomba aachiwe. Utaratibu huo huwa hatuna. Kama mahakama inaendesha shughuli zake, acha mahakama ifanye kazi yake, tusiingilie maamuzi ya mahakama. Mlete yule Haule. Nilikuuliza swali muhimu Ngoja, jibu swali. Nilikuuliza swali kwamba ni wewe ndio ulikuwa umevaa nguo za kijeshi na ukakamatwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Umehojiwa na watu wengi
Ndio mheshimiwa, naomba unisamehe, lakini sikupelekwa mahakamani mheshimiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mie, lakini ulikutwa na sare za jeshi.
Ndio mheshimiwa, miaka 3 iliyopita.
Sawa kabisa.
Wewe ni mtumishi wa umma, nimekuja hapa nimekuuliza, umenikatalia.
Mheshimiwa, Mheshimiwa
Huo ni ubadhirifu, yani hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe mtumishi wa umma wa wilaya ya Kibiti anakutwa Kilwa amevaa nguo za JWTZ, anasema yeye ni afisa ajira, ndio anashughulikia ajira za vijana kwenye mradi wa gesi Songosongo, anachukua na rushwa kwa vijana hao, na vijana wanaenda kule hawatambuliki. Ndipo alipokamatwa huyu. Mimi namuuliza leo ananikatalia, anahojiwa na maafisa wetu, amekubali. Huyu kwanza asimame kazi. Huwezi kuwa na nidhamu mbovu kiasi hicho.
Mheshimiwa
Umetenda kosa na uje ukataa hapa. Wewe ulidhani utatoka salama humu ndani?
Mheshimiwa,
Ulidhani utatoka salama hapa ndani?
Mheshimiwa, mimi mwana
Na juzi mmekamata wafanyabiashara watano, wavuvi watano, sawa, wanavua haramu. Nyie mmewapa chaji ya kila mmoja milioni mbili mbili, walipe milioni 10, wale wakanegotiate na nyie, wewe ukiwa na afisa wa polisi pamoja na mtendaji wa kijiji Rwambo, mmechukua rushwa shilingi milioni 3, mkagawana milioni moja moja. Leo unanikatalia hapa, alafu nataka ukubali na maafisa wetu. Ulitegemea ungetoka salama?
nimekubali, nimekubali Mheshimiwa.
Afisa utumishi, mwandikie huyu barua asimame kwanza. TAKUKURU endelea kumchunguza mpaka sababu zote, hatua thabiti rasmi. Huyu kwanza amemdanganya, amedanganya umma, kumbe ametenda. Wewe je, combat za JWTZ umezipata wapi? Wala usijibu, huna majibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ili mradi umekiri kwamba ulikamatwa. Hebu huyo mchukueni huko, alafu tuendelee na. Hebu nenda huko. Unafikiri sisi tunakuja hapa hatuna takwimu? Sisi popote ulipo tupo. Kamanda wa polisi, inapokuwa kuna afisa wako mle, mbebe na huyo. Alafu kamchukue na huyo. Somebody, ngoja nikusomee jina lake. Anaitwa Selungo, polisi kata Pongwe, iko kata gani? Kiongoroni, yes, Kiongoroni. Pamoja na Mohamed Rwambo, mkurugenzi. Huyu ni Veo, mtendaji wa kijiji cha Pongwe. Hao walikuwa watatu ndio walikuwa wanaendesha hiyo deal kwenye kisiwa cha Samaya, kijiji cha Pongwe. Kwanza waliwazungusha sana, waliwatesa sana, wakaambia milioni 10, na wale wakaamua kukubali kulipa milioni 3, na wakakubali kwa sababu walikuwa wanapewa milioni moja moja. Sasa mimi namuuliza hapa, anakataa. Hakuna siku tumemsingizia mtu na wala tukandamizi watu kwa makusudi. Hakuna ambaye anaonewa kwenye serikali hii. Kila mmoja tunamsomea lile jambo alilonalo.